Karibuni wapendwa watazamaji wenzangu katika station ya Boss Online TV 001. Leo hii tuko maeneo ya Changamwe Ward. Leo ilikuwa ni timu baina ya Simba na Chaani Youth, na mbele yangu hapa tuko na kocha atatuambia jina lake na atatuambia yeye ni mkaaji wa hapa ama je, na binafsi yeye mwenyewe atatuambia kuwa ana mapendekezo gani, ana shukrani gani ya kumwambia kwa mheshimiwa, na je ana mapendekezo gani ya kuongezea zaidi kwa upande wa vijana. Asanteni, karibu. Naomba tuambie jina lako, unatokea wapi, na binafsi una mapendekezo gani kwa vijana hawa waliocheza leo?
Mimi naitwa Jafar Mwanjila Mshimba toka Chaani Ward. Mimi si kocha, mimi ni assistant TM wa Chaani Youth. Chaani Youth ni academy, tuko na under 7 mpaka seniors team. So tukisema Chaani tumebeba a lot of categories. So game ya leo imechezwa mpira udunda na tume lose 2-1, we live to fight. Simba ni timu ndogo lakini Chaani ni timu kubwa, but katika ball lazima kuna mshindi na we appreciate. Na upande wa hii tournament I think ni jambo zuri kwa mheshimiwa, kwa sababu vijana wengi sana wanapotea. Hata hii timu yetu sisi Chaani kuna players tumewatoa maskani, sitataja majina, but kuna player ana one week sahi tumemleta uwanjani ameperform na alikuwa anafanya usharati mwingi, hatuwezi yasema hapa mbele. So yeye vile amefanya Mheshimiwa Goshi, tumeshukuru. Hata mimi sahi nimetoka safari, nimekuja sababu ya game na hivi jioni nitarudi. So hiyo kumaanisha kuwa tuko pamoja na yeye. Naam.
Na je, katika wewe binafsi, je, unaonelea hizi timu zilizocheza hapa na vile zinavyoendelea, je, ungependekeza iishie hapa hapa ama mko na malengo ya mbeleni huko?
So sisi tuomba aendelee. Hatujajua hapo finali itakuwa vipi, lakini katika hii game na uwanja vile umejaa, kumaanisha watu wanapenda boli, watu wanapenda football sana. So sisi tunamuencourage na tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu kuwa kama ni yeye ndo amesimamia ama kuna masponsor wamzaidishie zaidi hii tournament mwaka ujao ama wakati wote atakaoifanya iwe zaidi ya hii. Naam.
Okay, asante sana. Huyu alikuwa ni team manager wa Chaani Youth. We are going for a break. Tukirudi tutakuwa tunapatana na kocha wa timu nyingine ambapo pia atatueleza majina yake na atatuambia changamoto walizozipitia wao kama vijana na wao kama team. Then baada hapo tutajua mbele. Asanteni. Hello my fellow viewers, you are back again once again. Tuko na kocha wa pili, kocha wa timu ya pili ambapo atatuambia jina lake, atatuambia ametokea maeneo gani. Je, yeye mwenyewe amepitia changamoto gani kama kocha na katika timu yao ni changamoto gani? Na maybe yeye binafsi ana mapendekezo gani ya kuelezea, na je atawadvise vipi nyinyi vijana mlioko hapo nyumbani na mngekuwa tayari na mwasema kwa katika talanta yangu ningependa kuichochea nitaifanya vipi? Atatuambia yeye mwenyewe kama kocha. Asante. Naomba tuambie, ukiangalia kwenye kamera zetu, tuambie unaitwa nani, unatokea maeneo gani, na je wewe binafsi wewe ni kocha ama una cheo gani hasa katika timu hii?
Kwa majina naitwa Chris Gonotieno. As of the moment kwa hii team imemaliza kucheza mchezo sasa hii, mimi ndo kama coaches, but kwa timu nzima mimi ni technical.
Yeah, na kama mlivyosikia amesema yeye ni coaches lakini pia ni technical. Lakini huko kwa sasa tusiangalie, tunaangalia mambo na talanta na kuyakuza na jinsi ya kuzikuza talanta zetu. Je, ndugu yangu ningependa kukuulize, je, katika mchezo zilizocheza leo hii, je, una mapendekezo gani ya kuadvise yule vijana, yule kijana ama ile timu kwa pale nyumbani ya kuwa wanapenda sana kuichochea timu yao na talanta yao? Je, wewe binafsi utaadvise vipi kama kijana?
Kwanza ni mrekebishe mwenzangu aloongea mbele yangu kwanza. Nasikia ameongea amesema Simba ni timu ndogo kwao. Labda kwa miaka tulianza 2019 na sasa hii tumepanda, wao walianza mbele yetu na wamebaki pale. So kwa hivyo matamshi yake hayaambatani na venye timu inaendelea. Sasa kwa venye umeuliza, wachezaji wako, talanta ipo. Changamwe mzima kuna talanta, na talanta ni kuingia mashinani ndo tutafuta hizo matalanta. Kwa mheshimiwa, mimi naweza advise kivyangu, hii ni a very good initiative for the boys. Juu ukikumbuka jana tulikuwa na game, tulikuwa na league match na leo tumecheza, so vijana wamejituma extra. Na kwake naomba tu aendelee kuwa na huo moyo wa kushika mavijana, ndo ngoma ichezwe, talanta zikuzwe na hivyo tu Mombasa kutaendelea.
Na je, binafsi wewe uko na malengo gani ama mlivyocheza leo hii, je, mna malengo ya kusonga mbele ama mnaonelea tu ichezwe tu hapa hapa na kuimalizia tu hapa hapa?
Simba siku zote sisi tuna malengo ya kupanda, na hii game tunaomba iendelee.
Miaka na miaka zaidi na zaidi. Yeah.
Okay, huyu alikuwa ni kocha wa Simba Apparel na tungependa sana kuwashukuru Mheshimiwa Goshi katika kuleta mchuano hii ya kubainisha timu zote mbili. Nimekuwa wako Michael Mseri kutoka Bosshadj TV Online 001, same place, same time. Tukutane hapo kesho third quarter finals. Thank you.